Kwa kweli kwanza ni habari nzuri kwa wana Msimbazi, lakini pia ni habari mbaya sana kwa wana Yanga. Lakini mimi naamini mwache kijana ale maisha. Kwanza kwa tetesi ambazo nimezipata, pesa ambayo amewekewa mezani kama mshahara ni mshahara wa wachezaji kama watatu, wanne mpaka watano wa hivi vilabu vidogo, ukitoa Simba, Azam, Yanga yenyewe pamoja na Singida Black Star. Hivi vilabu vya chini vyote mshahara anaopewa Feisal unaweza, kuna klabu moja ukiipigia mahesabu ni mshahara wa wachezaji watano, lakini yote anachukua Feisal Salum Feitoto. Na hiyo yote ni juhudi, ni nguvu kubwa ambayo imewekwa na Jayrutty master kabisa. Kwanza kakung'uta uzi mmoja matata kabisa ambao umeweka heshima katika viunga vya East Africa, Afrika Mashariki na Kati. Zitatoka kopi nyingi sana kwamba inafananishwa na hii, lakini mwanaume kajitahidi, mwanaume kafanya kazi. Lakini kubwa kuliko yote ametekeleza azma yake ama ahadi yake ya pili kwamba atakwenda kusajili mchezaji ambaye ni chaguo la mashabiki. Lakini pia Feisal sio chaguo la mashabiki tu, ni chaguo pia la kocha Fadlu. Kinachonisikitisha na kuniumiza nafsi, kijana wangu atakwenda kukalia benchi ili Feisal aanze au mwalimu atawatumiaje wote wawili? Yaani hapo ndipo ninapoanza kuumiza kichwa, lakini kwa sababu mwalimu alimuhitaji, anajua pa kwenda kumtumia. Hii ni baada tu ya kuona kwamba klabu kubwa kama Simba imeshindwa kuficha mapenzi na hisia zake za kumtamani mchezaji kama Feisal Salum Feitoto na kwenda kumfollow katika ukurasa wake wa Instagram. Hii ina maana gani? Kwamba hatuna cha kujificha tena. Hili ni penzi ambalo ni kikohozi, halifichiki kwa namna yoyote. Kwa hiyo Simba ameshindwa kujishikilia, Simba ameshindwa kujizuia, Simba ameshindwa kuficha mahaba yake na Feisal, ameamua kumfuata kule kule alipo. Lakini dili hili limechagizwa na pesa nyingi ambazo zinasemekana kwamba zimewekwa mezani, takriban bilioni 2 na milioni 700 ambazo zimewekwa mezani kwa ajili ya kumuoa Feisal. Hapa sasa, kwa nini pesa hizi zimekuwa nyingi? Azam waliweka bayana kwamba watakapomuuza Feisal kwenda Simba lazima Yanga wapate bilioni 1. Hilo liko wazi. Kwa hiyo katika hii bilioni 2.7 Yanga na bilioni 1 yake, Azam anabaki na bilioni 1.7. Very good business. Na hii nafikiri hawa wamiliki wa wachezaji wengi wadogo wadogo hawa wanaochipukia hawa, kwa mfano kama wakina Casemiro ambao ndo wana kesi za ambazo zimepelekwa CAF na Azam, wangekuwa na mikataba ya design hii, kuna namna wangekuwa wananufaika sana hawa hivi vilabu ambao vinawalea hawa vijana. Lakini mimi niseme ni kuna jambo la kujifunza pia. Feisal anakwenda kuwa mchezaji anayelipwa fedha nyingi katika ardhi ya Tanzania, hilo niliweke sawa. Lakini pia anakwenda kuweka rekodi ambayo inaweza ikachukua miongo kadhaa kuja kuvunjwa, kununuliwa mchezaji mzawa kununuliwa kutoka klabu moja ndani ya ligi kwenda klabu nyingine ndani ya ligi hiyo hiyo kwa gharama kubwa kabisa, bilioni 2.7. Hiyo ni pesa nyingi sana kwa mzawa. Tumezoea kusikia hayo madili yakifanyika huko na Mamelodi Sundowns akichukua wachezaji kutoka maeneo mbalimbali, wakina Kaizer Chiefs, wakina Al Hilal na wakina Al National Hilal, wote hao wakifanya madili makubwa makubwa, lakini hatimaye dili limefanyika ndani ya ardhi ya Tanzania kutoka katika visiwa vya Karafuu. Kijana mdogo kabisa Feisal Salum Feitoto, mtoto ambaye anajua namna ya kulitumia dimba la kati vizuri, lakini pia ana uwezo mkubwa akisogea pale juu akicheza kama namba 10, na ndipo ambapo Fadlu anatamani kumuona, na hapo ndipo utakapokuja kuona accuracy ya Feisal Salum Feitoto katika uwezo mkubwa wa kupiga mpira. Lakini pia Feisal amekuwa namuona vipi technically, anakwenda kuisaidia Simba sana katika eneo la kiungo cha juu cha ushambuliaji, na akichagizwa na Abraham Morris mkono wa kushikilia, Kibisawala akitokea upande mwingine. Hapa nyuma yao kuna mtu Feisal Feitoto, alafu pale juu kuna Jonathan Sowah. Hiyo Simba unaiona wapi? Yaani kwa uhalisia tu Simba inakwenda kutengeneza bomu lingine ambalo litaleta ladha kubwa sana katika ligi yetu. Na niseme tu niliwahi kunukuliwa huko mwanzo nikiitoa Simba katika mbio za ubingwa msimu huu. Leo nimenyoosha mikono, nimekanusha kauli yangu kwa usajili huu na kwa nilivyopanga. Kibisawala, Abraham, achana na Fei kwanza, kuna nani Soa, Jonathan Sowah, nyuma yake hapa kuna Feisal. Alafu ukishuka chini kidogo hapa kuna midfielder moja, achana na hawa wazawa, Achana wageni hao. Tuje tuna wao wazawa. Kuna midfielder mmoja anaitwa Kagoma, alafu kuna yule Kante ambaye yuko pale katikati ana Siliba hapa juu. Hapa nyuma hapa kabisa hapa una Rushaina, eh? Alafu hapa pembeni una anaitwa Karaboue, Chamou Karaboue. Alafu mbavu ya huku unamweka Kibwana Shomari Kapombe. Kapombe. Alafu ukija mkono wa huku kuna ule mtoto anatokea pale Namungo ambaye ndo pendekezo la Fadlu Davids. Simba hii wewe unaionaje? Ndani na kimataifa. Alafu nje, yani Simba inayotengenezwa sasa hivi, nje mtiti, ndani mtiti. Yani kote kumenoga. Alafu inachagizwa na jezi tamu kabisa kutoka kwa Jayrutty ambaye amehakikisha kwamba Feisal anatua pale Msimbazi, anakwenda kufanya makubwa.
Lakini wakati unazungumza hayo hauoni kana kwamba Simba, Azam na Yanga wamejiimarisha pia?
Nazungumza haya, najua Azam na Yanga wote wamejiimarisha. Simuoni Azam akipenya katikati ya ubora wa Simba na Yanga. Bado ana wakati mgumu sana kupenya. Dabi inayokuja hii, kwanza nataka uchukue hii na hii risiti uitunze. Fainali ya ngao ya jamii ni Yanga na Simba. Chukua hiyo nakupa. Fainali ya ngao ya jamii ni Yanga na Simba. Chukua hiyo ninayokupa. Umeelewa? Alafu tukitoka hapo kwenye ligi, atakaye kwenda kupigania ile bato pale juu ya kuchukua ubingwa ni Yanga na Simba. Alafu mfungaji bora atatokea Yanga na Simba. Kiungo bora atatokea Yanga na Simba. Beki bora atatokea Yanga na Simba. Chukua haya ninayokuambia. Yani hii risiti ihifadhi kabisa, alafu iweke. Kwa hiyo katika listi yangu namba 1 na namba 2 atakaa Simba na Yanga, watajipanga wenyewe hapo. Alafu kuna Singida na Azam watajipanga kwenye 3 na 4, alafu wengine watafuata hapo chini.
Hatma ya Jean Charles Ahoua Simba.
Kwa kweli nisimvunjie heshima, lakini kwa mwendo wa penati peke yake ana wakati mgumu sana kwa Feisal. Niweke tu wazi, kwa mwendo wa kuwa top scorer kwa penati peke yake. Maana Simba hii penati atapiga Feisal, Simba hii penati atapiga nani anaitwa nani huyu Soa. Simba hii penati atapiga Kante mwenyewe, atafunika. So huwezi kuniambia tu kwamba kutakuwa na mtu mmoja tu atakao wanafanya hivyo. Na uzuri mmoja, Feisal angojei penati. Nje ya box anapiga, ndani ya box anapiga. Yani ndio nasema kwamba Simba itaamua inakuchezesha amapiano ama inakuchezesha singeli. Yani tutaamua tunaruka na wewe kwa, yani ndio tunaruka na wewe kwa staili ipi. Yani nimejaribu kidogo kuongea kama ambavyo msemaji anazungumza kwamba tutaruka na wewe kwa staili ipi. Yani tutaamua tunakwenda kucheza na wewe amapiano ama tunakwenda kucheza na wewe kwa staili ipi. Kwa sababu ndani kuna viungo bora, nje kuna viungo bora. Kuna washambuliaji bora, kuna washambuliaji bora. Na niseme tu hawa vijana waliopo Simba sasa hivi, ni waombe uongozi wa Simba waruhusu vijana waende kwa mkopo wakajiimarishe. Kuna watu wataota ukungu kwenye mabenchi. Yaani kuna watu watamea ukungu kwenye benchi za hizi vilabu viwili Simba na Yanga.
Ni wazi sasa thamani ya Jean Charles Ahoua imeshuka.
Technically kwa ubora wa Feisal atakwenda tu kutusubiri kidogo Tanzania, tuna jambo letu na Feisal. Hilo niliweke tu wazi. Yes.
Unafikiri pale Simba wanatakiwa kufanya nini baada ya usajili huu? Kuna maboresho mengine ambayo pengine yanahitajika kama mchambuzi?
Wamsikilize mwalimu Fadlu Davids, wahakikishe ya kwamba wanamsikiliza, kwa sababu nimeanza kumuona anasogea. Ninachopata wasiwasi sasa ni zile shoti ambazo Fadlu Davids atakwenda kupigwa. Yes. Kuna shoti atakwenda kupigwa Fadlu Davids zitaondoa maana haya yote ninayosema. Hii nalo lihifadhiwe kwa future reference. Hii nalo lihifadhiwe. Na hii msipunguze, iende hivi hivi inavyoenda. Hii itakapotokea nitakuja kuwakumbusha. Tarehe 1 mwezi wa 8 nilisema hivi, Simba hii ni bora sana inayotengenezwa, ila kwa sababu kuna kikundi cha watu hakijashirikishwa, kuna shoti ambazo Fadlu Davids atapigwa kiasi kwamba hakuna mtu atakayetamani kumwangalia. Alafu hapo ndipo Yanga na Azam watakuja watapita. Ila Simba hii ikiwa compact, ikiwa imara, ikashikana na mwalimu, kuna vilio vingi sana vitasikika huko mbele.
Huu ni usajili wa Simba wa ligi ama kimataifa tunaweka katika kundi gani? Kimataifa watafanya vizuri kwa usajili huu?
Of course wachezaji wote waliochukuliwa na Simba na Yanga kimataifa wanafanya vizuri, wana uwezo wa kukupa wanachokitaka. Yeah.